Mama Mboni anasema basi tulifunga ndoa, na tulifunga ndoa kabisa kanisani, yani ndoa kabisa. Yani tukafunga ndoa kutokana na utaratibu wa dini yetu, kwa tukafunga ndoa ya Kikristo kabisa. Naamini wale ambao wamefunga ndoa wanaelewa. Yani tukafunga ndoa ambayo pia inatambulika kisheria. Kwa hiyo huyu ni mume wangu kabisa na mimi ni mke wake. Upande wa mwenzangu rafiki yangu nao pia ni Mungu alimbariki, naye pia wakapiga hatua, maisha kwao yakaenda zaidi. Nazungumza kuhusu maisha yangu. Mama Mboni anasema basi kuhusu kwetu, baada ya kufunga ndoa, Mungu ni mwema. Tulianza kuishi pamoja na huyu mume wangu, na tulianza katika hali ya chini. Niseme kitu, mimi ni mpambanaji, najisifia kama mwanamke mpambanaji kwa kiwango ama kwa namna ambavyo nimemkuta mume wangu kabla tujaingia katika ndoa. Chumba chake unaamini kabisa ni chumba ambacho hakina mwanamke, yani hakuwa na kitu chochote zaidi ya godoro tu la kulalia. Pamoja na kwamba anafanya kazi, natengeneza vitanda, natengeneza makabati. Ndio sababu nyingi alizokuwa ananipa ni kwamba pesa yake ina matumizi mengi, tegemezi, yuko mwenyewe, anatazamwa, mambo ni mengi, kama mkubwa ni yeye mwenyewe, kwa anaangaliwa sana. Basi mimi kama mwanamke nikaanza kupambana. Baada ya kufunga ndoa, mimi tukanunua kitanda, makabati, vyombo, yani vitu vingi vya ndani. Mimi kama mwanamke vyote nikavijaza, kwa sababu mimi pia nilikuwa napambana, nikiamini tumeanza sifuri na hivi vyote ambavyo vipo naamini na hivi katika mfumo wa wingi, yani kwamba ni vyetu. Sikutaka niseme ni mimi nimevinunua, naamini kwamba ni vya kwetu, kwa sababu ndoa maana yake ni mwili mmoja. Ndiyo, nampenda sana mume wangu. Safari yetu ya ndoa ikaendelea kuwa tamu, kuwa nzuri. Mungu akatubariki mtoto wa kwanza. Ndiyo, Mama Mboni anasema taratibu mambo yalianza kubadilika, hasa mambo ya kiuchumi. Sehemu ambayo mume wangu alipokuwa akifanya kazi, basi mambo yalibadilika, mambo yakawa magumu, mambo yakawa magumu kweli kweli. Mama Mboni anasema na kwa upande wangu mimi pia mambo yakawa magumu. Nakumbuka nyakati hizi ni nyakati ambazo tuna mtoto wa kwanza tayari, mimi pia ni mjamzito. Mambo yakawa magumu sana, unajua maisha yanaenda yakibadilika. Mambo yakawa ni magumu kweli. Mama Mboni anasema mimi na mume wangu tulikaa chini tukajadili tunafanya nini, na mimi nipo katika hali ya ujauzito. Kama wewe kazi imeharibika, na mimi huku nafasi yangu ya ujauzito nilionayo siwezi kutembea sana kwa sababu muda umesonga sana. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Mama Mboni katika safari ya maisha yake yale ambayo yamemkuta. Hii ni Banana FM.
98.7 Banana FM.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Mama Mboni anasema basi mume wangu alitoa wazo. Unajua mwanaume ndio kichwa cha nyumba tena. Kwa hiyo akiamua kitu, mimi mwanamke nina nafasi ya kumshauri ama kuridhia ama kusapoti, lakini kwa sehemu kubwa maamuzi tunasema final say, yani akiamua kaamua. Mume wangu akasema hali yako mke wangu na hali ilivyo, basi lazima tufikie maamuzi ambayo mimi kama mwanaume nimeyafikia. Nikamwambia maamuzi gani mume wangu? Ambapo anasema mume wangu akasema basi hapa kitu ambacho mimi nimekiamua lazima twende Marangu. Ina maana tutaenda kukaa Marangu.
Kwa sababu mambo ni magumu hapa. Unajua kule hatutakufa njaa. Kuna watu, kuna wazazi, kuna ndugu, mboga, chakula kiujumla tutapata hata kama hatuna hela. Huku ni mjini. Ndio, huku Moshi mjini huku sina shamba. Useme nitaingia shambani nikate ndizi, nitaenda hapa nikate hiki, mke wangu tutapata tabu. Turudi nyumbani, turudi Marangu kabisa. Mama Mboni anasema basi mimi sikumpinga mume wangu, nikijitazama kweli mimi ni mjamzito, ni muda mchache umebaki mimi kujifungua. Sasa nitampinga kweli, tutakula nini? Mbona anasema basi, na kwa sababu huko ni nyumbani kwa wakwe zangu, yani hapa tunapoenda tunaenda Marangu kwa mume wangu alipozaliwa. Mama Mboni anasema basi tulifanya mpango wa kuhama kutoka Moshi mjini kwenda Marangu kwa ajili ya kuendelea na maisha, kwa sababu ya ugumu wa maisha na hali nilionayo mimi kwa nyakati hizi. Mama Mboni anasema basi tukafika Marangu, na baada ya kufika Marangu basi tukapokelewa, maisha yakaanza mengine, nikiwa na muombea kheri kiumbe ambacho nimekibeba katika tumbo langu. Huyu ni mtoto wetu wa pili, ndio nikiwa naomba sana Mungu atusaidie. Basi Mbona anasema siku zikasonga, wakati nimefika. Mama Mboni anasema yasikie haya. Mama Mboni anasema mategemeo yale ambayo nilikuwa nayategemea na yasikia kabla sijaolewa, yale ambayo nilikuwa nayategemea na kuyasikia hata baada ya kuolewa. Oh, siku ya kuuta. Mama Mboni anasema nimepitia manyanyaso kutoka kwa mama mkwe. Naamini huu ni mwiba wa kila mtu, baadhi ya mama wakwe. Nazungumza haya kwa uchungu sana nikiwa katika hali hii ya ujauzito. Mama Mboni anasema mume wangu tangu hapo masikilizano hayakuwepo tena. Mume wangu anamsikiliza mama yake tu, anasikiliza dada zake, yani ambao ni mawifi zangu. Mume wangu hataki kuelewa chochote nachomueleza. Nilipitia manyanyaso sana kabisa. Mama Mboni anasema wakati ni wakati ambao mimi nina tumbo. Naamini ni wakati ambao wanawake wote wanaujua, wanaupitia. Lakini sithaminiki. Kazi ambazo zipo hapa naambiwa nitazifanya kama kawaida. Mama Mboni anasema kuna nyakati watu wamelala muda mrefu sana, kwa inabidi mimi nagongewa, na si tu kugongewa, yani hapa ni nyumba ambayo wote wanaishi katika nyumba hii moja, yani vyumba vyumba vimepangana, mawifi wako hapa, mama mkwe yuko hapa, ndugu wengine wako hapa. Mama Mboni anasema napoyakumbuka machozi yananitoka. Naamka asubuhi, watu wanafahamu baridi, moja kwa moja nakamata maji ya baridi bombani. Hizi ni nyakati ambazo zilikuwa ni nyakati za baridi kweli kwa huku Marangu. Naamini wale ambao wako Marangu wananisikia wanaelewa baridi lake. Nakamata maji, nakamata dekio, mimi nikiwa na mimba ambayo bado siku chache kujifungua, nimechoka kweli. Naambiwa lazima ni deki. Mume wangu anayatazama haya kwa macho yake mawili. Mambo anasema ninainama kwa tabu sana, ninapata tabu, lakini ndipo ukweni, nitafanyaje? Na baada ya hapo maneno makali nayasikia, yani unadeki lakini haitoshi, mtu anapita anachafua na kwambia, yani uchafu wangu niliokanyaga hapa ndo unaonekana, hujui kudeki wewe. Yani hao wanawake ambao wanatoka mikoa mingine baadhi yao yani hawanaga, yani hatuoni kama wanakuwa na uelewa wa kutosha. Wanaenda kuokotwa huko, wakisikia tu mwanaume ni Mchaga wanajisogeza sogeza, Ili waolewe. Deki hapo. Deki vizuri. Naambia jamani, najisikia vibaya. Mambo anasema wananiambia kwani wewe ndo wa kwanza kubeba mimba? Yaani unajisikia vibaya kuhusu mimba ama unaumwa kingine? Lakini kama ni mimba, wewe ndo umebeba mimba ama ndo umebeba dhahabu. Wenzako tumezaa kokoto, wako tumboni ndo mtoto. Deki. Sugua ngazi hizo. Anakumbuka inanipa uchungu. Namwambia mume wangu napitia manyanyaso, naumia. Mama Mboni anasema nakumbuka nyakati zinavyozidi kusonga, mume wangu anabadilika, anakuwa kama pilipili. Naikumbuka siku mume wangu alinipiga kibao, akaniambia unataka unifarakanishe na ndugu zangu. Hivi wewe kwanza majukumu unaopangiwa, ndugu zangu washaniambia wanakupa mazoezi. Nikamwambia mume wangu mazoezi haya si mazoezi tu, wewe ushindi hapa. Kuna wakati hata mimi sili mchana, wanakula wenyewe, wananiita mimi ni chasaka, yani mimi sijui wananiitaje majina gani, wananisema kwa Kichaga, mimi sijui mume wangu. Oh, mama Mboni anasema mume wangu hataki kuelewa. Mume wangu ananiambia hapa hatuwezi kuondoka. Mama Mboni anasema lakini Mungu ni mwema. Pamoja na kupitia mateso yote, basi Mungu akanijalia mimi nikajifungua salama kabisa, nikajifungua mtoto na Mungu akanibariki mtoto wa kiume. Ndio, namshukuru sana Mungu. Mama Mboni anasema niseme kitu, maneno hayakukoma. Jamani, nimepitia mateso. Hata baada ya kujifungua bado walianza kuzungumza, pengine mtoto si wa ndugu yetu, pengine mtoto si wa kwetu. Hii ni ugumu wa maisha. Yote ambayo nimeyapitia ni ugumu wa maisha. Mama Mboni anasema nilivumilia nikiamini kabisa huyu ni mume wangu, mapungufu yake nayabeba, kwa sababu hii ni ndoa tumefunga, ni kifo tu kitatutenganisha. Lakini nazungumza haya mengine yatakutoa machozi yale ambayo nimeyapitia. Mama Mboni anasema ilifika nyakati maneno ni mengi, ninapigwa na mume wangu hadharani, narushiwa mpaka ndoo. Mawifi zangu anasema ndio umeokota okota wanawake kuokota kutoka kwenye mikoa mingine kunaleta hapa, wanawake wa ajabu ajabu. Mama Mboni anasema napigwa, mawifi wanazungumza kila kitu mume wangu atakachoambiwa mimi akifika ni kunipiga. Inauma, mateso haya inauma kabisa, inauma sana. Mama Mboni anasema manyanyaso ni mengi. Nakumbuka hapa nipo Marangu, pamoja na kwamba nimejifungua siku chache, lakini hapo hapo kazi zimeanza. Naikumbuka siku hii kiuno kiliuma sana, mgongo haufai. Wakaniambia hivyo havihusiani, unataka mtoto anywe maziwa, anakunywa maziwa, kuna ng'ombe wako hapa, amka ukakate majani. Mama Mboni anasema yani kazi anapangiwa mzazi, yani nileta kujifungua siku ya tatu, lakini hizi siku mbili za mwanzo ukiniambia nimeishi vipi, ni Mungu tu. Yani nimejifungua na kwa namna ambavyo nipo ni Mungu tu, si nguo, si chakula cha uzazi, si chochote. Watu wanajitazama wao kabisa, lakini najikokota, najikongoja. Mama Mboni anasema mgongo ulikuwa nauma sana, kiuno kinauma sana, lakini nikiuliza naambiwa wale ambao niko nao karibu, pengine ushauri wa madaktari na watu wangu wa karibu, wanasema nimeanza kazi mapema sana. Yani ingepaswa ni ile uzazi. Yani kwa nini nakuwa hivi siku tatu mzazi na deki kabisa.
Maji ni ya baridi sana, mtoto analia chumbani. Naambiwa fanya kazi kwanza. Mama Mboni anasema nakuta mtoto mpaka amekuwa mwekundu, anataka kunyonya, lakini naambiwa nifanye kazi. Nikasema jamani, mwanangu nasikia uchungu, naomba nikamnyonyeshe mtoto. Mama Mboni anasema naambiwa hakuna, hakuna. Mume wangu kama ndo anakuja basi anakuta tunalumbana na mawifi zangu hapo, alichokishika mkononi kama ni ndoo, kama ni mwamvuli narushiwa. Mambo na akasema ni manyanyaso, nateseka jamani, nateseka mimi. Haya, natuombe rafiki yetu yaliyomkuta Mama Mboni katika safari ya maisha yake. Mama Mboni anasema basi naikumbuka siku moja. Hii ni siku ambayo nitaikumbuka sana katika maisha yangu. Kama kawaida nilimwacha mtoto wangu akiwa yuko chumbani, mimi napambana na kazi zingine, ni kama kawaida. Lakini sasa angalau mtoto wangu angalau amefikisha hata miezi miwili. Lakini tangu nimeanza uzazi ni mkuku mkuku. Sina cha uzazi mimi, ni kazi kazi. Nakumbuka mtoto wangu akiwa amefikisha miezi miwili, basi namshukuru Mungu, Mungu hajawahi kunipungukia. Pamoja na manyanyaso yote, mimi ni mwanamke ambaye na ufahamu wa kutosha. Nitapambana mpaka nimnyonyeshe mwanangu. Nitapambana mpaka nipate chochote ambacho nitakula, kama ni kitu cha moto cha kufanya maziwa yatoke. Yaani nitapambana sana. Mungu anazidi kumbariki mwanangu, kana afya. Maskini kana afya. Akiwa kamefikisha miezi miwili. Naikumbuka siku nikiwa niko na shughuli zangu. Ndio. Nilikuwa nipo na shughuli zangu huku nje. Mwanangu alikuwa analia sana. Kabisa. Mtoto wangu alikuwa analia. Ninapotaka kwenda kumchukua mtoto akaniambia hapana, fanya kazi. Babake yuko huko ndani. Yaani mume wako yuko ndani na wewe unaenda ndani. Sasa kufanya nini? Nikamwambia jamani, lakini mtoto wangu hichi kilio si cha kawaida, analia sana. Ni kama mtu anamfinya. Wakaniambia kwa hiyo yani huyu babake amfinye? Au kwa sababu umeshagundua si baba yake unaamini kabisa mtoto wako atafanywa ubaya? Umetuletea mtoto wa mwingine tukampokea. Mwanamke mbaya wewe, shetani wewe. Nikamwambia jamani, sina muda wa kubishana na nyie, naomba nikamchukue mtoto. Wakaniambia hapana, yuko na baba yake. Si baba yake yule, basi mwache akae na baba yake. Nikaambia ni baba yake ndio, lakini mbona analia hivyo mtoto wangu? Ah, mimi naenda bwana. Mama Mboni anasema nilitoka hapa wakati nasogea mpaka chumbani, yaani nafika, weze wewe nilichokiona, nimemkuta mume wangu, yaani amemshika mtoto masikio, anamning'iniza, alafu anamfinya kwenye mapaja. Anamfinya mtoto kwenye mapaja, anamfinya kabisa, anamtoa kama anamtoa ngozi. Sasa unajua kifinyo cha mume wangu kwa sababu anakucha. Yaani mtoto kwenye mapaja damu zinatoka kama vile, yani kama vile vitone, anamtoa na ngozi. Nikamwambia mume wangu, unamfanyaje mtoto hivi, mnamfanyaje mwanangu? Mama Mboni anasema mume wangu alimchukua mtoto ndani. Anataka, ananiambia nachukua mto. Huyu mtoto si wa kwangu, nataka nimnyonge. Nikamwambia unamnyonga mtoto wangu? Mama Mboni anasema nilipiga kelele nikiamini wana uchungu, pamoja na kwamba wananichukia, basi mama mkwe yupo nje, mawifi zangu wapo nje, watakuja ndani kunisaidia. Huwezi amini, napiga kelele za kuomba msaada, mume wangu anamnyonga mtoto, anataka kumnyonga, ameshachukua mto. Nikamwambia jamani, njoeni mnisaidie. Mama Mboni anasema mawifi zangu na mama mkwe anasema hata akimnyonga ni haki yake, kwa sababu hakuna mwanaume fala ambaye yuko tayari kumlea mtoto ambaye si wa kwake. Tunaenda kumchimbia hapo shambani. Nikamwambia jamani, nyie mtoto wangu jamani. Mama Mboni anasema nilimsukuma mume wangu kwa nguvu, yani nilimpiga kikumbo, nikasema liwalo na liwe.
Mama Mboni anasema nilimchukua mtoto wangu, nilimbembeleza mtoto wangu. Haya, natuomba rafiki yetu anaitwa Mama Mboni katika safari ya maisha yake. Mama Mboni anasema nikikumbuka isiku machozi yananitoka. Haikuishia hapa. Nikasema lazima nifanye maamuzi kama mwanamke, imefika mwisho. Hapa imefika mwisho. Pengine haikuwa riziki yangu.
98.7 Banana FM.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Yes, unasikiliza Yamenikuta na mimi naitwa Kijumbe Brand kupitia hapa Banana FM 98.7. Mama Mboni anasema nilifanya maamuzi. Oh, temu yangu inakimbia sana sana, naomba niweze kukamilisha tumsikie Mama Mboni kwa sababu simulizi yetu hatutaki tufike, tunatamani tumalize ili Jumapili tukija tuje na mwingine pia. Hii ndo maana halisi Yamenikuta. Mama Mboni anasema basi nikafanya maamuzi, moyo umechoka. Nilichokiamua mimi ni kuachana na huyu mwanaume, lakini ni katika mfumo wa kutoroka. Sitakubali niendelee kukaa hapa. Naenda wapi? Kufanya nini? Mbele kwa mbele nitajua. Mama Mboni anasema niliweka mipango yangu sawa, nishavumilia vingi, vingine si rasmi kuvizungumza hapa kwenye redio, lakini nimevumilia vingi. Mama Mboni anasema basi nikafanya maamuzi sahihi, na yaita ni maamuzi sahihi kwa sababu naona kuna usahihi kwenye maisha yangu zaidi kulinda na kuyapenda maisha yangu. Mama Mboni anasema basi nikafanya maamuzi, na ikumbuka siku hii majira ya asubuhi na mapema, kwa sababu mimi silali na mume wangu chumba kimoja tena. Ni haya ya mambo yaliyotokea. Mume wangu anasikiliza sana familia yake. Kwa ilifika wakati mimi nikawa nalala na vitoto vyangu mwenyewe. Kwa hiyo Mama Mboni anasema hili ilinipa urahisi wa mimi kutoroka. Nakumbuka majira ya asubuhi na mapema nilikuwa nimeshajipanga vizuri kwa upande wa nauli, chochote nitakachokuwa nacho kwa ajili ya kuondoka. Mama Mboni anasema nilitoka nimembeba mtoto wangu mgongoni na mwingine nimemshika, kwa sababu huyu mwingine alikuwa ameshaanza kutembea, ni mkubwa. Kwa watoto wangu mimi wamefatana. Ndio, kwa huyu ambaye anatembea nikaona atanichelewesha, kwa nikambandika mgongoni. Huyu mdogo wa miezi 2 nikamshikilia kwa mbele hapa. Ni asubuhi, baridi ni kali sana. Baridi ni kali, alafu kuna kile kimvua kidogodogo kile cha che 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 che, yani matone yanatoka. Nilimkamata mtoto wangu nikatoka taratibu. Nakumbuka sana Mungu alinisimamia kwa sababu nilipotoka tu barabarani kuna pikipiki ilikuwa inapita hapa, nikamuomba msaada, nikamuomba nifikishe mpaka Marangu Mtoni kwa maana ya kwenda kutafuta tena usafiri. Majira ya asubuhi haya kwenye kuingia saa 12 hapa. Mambo anasema basi nikafika, nilikaa hapa sana kupata usafiri wa kushuka Moshi mjini, na baada hapo nilipopata usafiri wa kufika Moshi mjini moja kwa moja niliweza kuwasiliana na rafiki yangu. Rafiki yangu akanipa msaada, na baada ya hapo ni maumivu makali sana, kwa sababu kitu ambacho rafiki yangu alichokuwa ananisikitika, kwa nini ametokea haya, kwa nini nimekuwa hivi, jamani, pole. Niseme kitu, kuna marafiki Mungu anatupa ambao wanakuwa zaidi ya ndugu. Huyu rafiki yangu ni zaidi ya ndugu. Alinikumbatia, aliniambia wala usiyakumbuke hayo, hebu rudisha mapambano yako, pambana tena ukiwa mwenyewe. Kama uliweza kupambana ukanunua vitu vya ndani mwenyewe kama mwanamke, Hebu fumba macho, ziba masikio, pambana tena, nitakusapoti mtaji, tuingie mapambanoni. Mama Mboni anasema basi hapo ndo ukawa mwanzo mimi kufanikiwa. Baada ya kupambana kwenda masokoni kama kawaida, biashara yangu ya genge nikairudisha nikiwa najibanabana kwa rafiki yangu kwa sababu yeye ameolewa, ili kuweza kupata chakula cha watoto wangu. Haikuishia hapo, nikaanza kulima na Mungu akanionekania, nikaanza kununua kiwanja, nikaanza kujenga nikiwa boma. Ndio haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Mama Mboni. Mama Mboni anasema nikaanza kupambana, hapo ndo ukawa mwanzo wa kupambana. Ndio nikapambana, nikajenga nyumba yangu, na baada ya hapo mapambano yanaendelea, nikaishi na watoto wangu. Lakini haikuishia hapo. Siku zote moyo haukomi. Bado nikapata mwanaume mwingine ambaye alikuja kwangu akiwa amenikuta nina kila kitu, nina nyumba, nina watoto wangu wawili. Ndio nilifanya taratibu wote wa kuvunja ndoa, nikafunga ndoa. Lakini mwanaume huyu wa pili naye alikuja na mwiba mwingine, kanitonesha katika moyo wangu. Nikaamini amefika, amekuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya vitu nilivyo navyo. Mama Mboni anasema naye pia mwanaume huyu akaniumiza, akaumiza moyo wangu na kuchoma kidonda changu. Tukashindwana. Nakuta message, mwanaume huyu namfumania na wanawake wengine, yakawa ni maumivu, yani mapungufu unakutana nao, huyu na mapungufu zaidi kuliko hata wa mwanzo. Sasa Mama Mboni anasema hii ndio ikawa safari yangu, ikanifanya nimtafute Kijumbe Brand niweze kuzungumza safari ya maisha yangu kufika hapa nilipofika. Mwanaume huyu pia Mungu alinibariki nikazaa naye watoto wawili, lakini ni kwa njia ya upasuaji, yani operation. Mama Mboni anasema kupitia maumivu niliyopitia, moyo kufadhaika, nikapata maradhi. Maradhi ambayo nimeyapata nilipoenda kufanywa vipimo, ikagundulika moyo wangu una tundu. Ndio, nina shida ya moyo, siwezi kufanya kazi ngumu, na nipo katika hatua ngumu sana tangu nilipopata majibu ya hivi vipimo. Ni muda sasa umepita, sina uwezo wa kimatibabu. Sasa nina watoto ambao wanasoma. Nina binti, mtoto wa kiume, nina mtoto ambaye yupo kidato cha pili, yuko nyumbani, nimeshindwa kumlipia ada. Na binti ambaye yuko chuo, ni mama sasa, ambaye siwezi kufanya kazi kama hapo mwanzo. Lakini hakuna mwanaume ambaye anajua mtoto wake anakula vipi, anaishi vipi.